Inagawanyika, inachukua muda wa siku 5 mpaka muda wa siku 7 mpaka kuja kufika kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo kinachotokea mwanamume anapotoa mbegu, anatoa mbegu kiasi cha zile sperm tunasema ni milioni 20 mpaka milioni 300. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi wanasayansi wengi wanajiuliza kama ni nani, kwa nini zile mbegu za baba yule yule zisichevushe lile yai jingine? Kuna kesi moja ambayo ilitokea mwaka 82, ni mama mmoja alibakwa, mama mmoja mzungu alibakwa na mwanamume mweusi. Baada ya siku 7 alipokutana na mume wake akaconceive. Alipokuja kuzaa, alikuja kuzaa mapacha ambayo ni mtoto wa kizungu na mtoto wa mweusi. Yaani kinachoweza kutokea ni kwamba kuna uwezekano wa kwanza, mbegu zinapotolewa zina uwezo wa kukaa kwenye kizazi kwa muda wa siku 3, wengine wanaweza wanasema mpaka siku 5. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa mbegu za yule baba wa kwanza zikawa pengine kwa mazingira ya aina fulani zikawa zimekufa, na kwa hiyo wakati lile yai moja linashuka, lile yai jingine linapokuwa limetokea likachevushwa na mbegu hii. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa mama huyu akapata mapacha ambao wanatokana na baba wawili tofauti. Hiyo tunaita kitaalamu ni hyperfecundation au tunaita heteropaternal twins.
Ya, dokta, kwa maana ya kisayansi kama bibi anavyoita, kuna possibility wao watoto sasa wana kitaalamu wanakuwa ni wa baba huyo mmoja mwenye mke, ama sasa kila mtoto anapewa babake kitaalamu? Ya, naona dokta hapo mtandao unasumbua.
Yeah, kidogo inasumbua hapo napo palikuwa patamu, nilikuwa nataka nisikilize jibu lako. Nijue mwenye boma nani.
Katika mazingira ya kwetu kule, kwa wao vitu kama hivyo wanavifanya, lakini kwa mila na desturi zetu za Kiafrika wale watoto wanakuwa ni wa baba mmoja.
Dokta, wana tatizo za mtoto. Mimi na kesi ipo Sinza, okay, maeneo ya Dar es Salaam hapa. Kuna watu wanaisemea kwamba kuna mtu ambaye ana mtoto mmoja ni Mwarabu, mmoja ni mweusi, lakini kama ulivyosema, kwa maana ya ilivyokubaliana, Mwarabu anahudumiwa na Waarabu na mweusi baba amebeba jukumu. Lakini sasa kwa mila zetu, yani mtoto mmoja mzungu, mmoja mweusi, alafu wote wanakuwa wangu. Dokta, kweli?
Hilo ni swala tunasema ni maswala kwa mujibu wa mila na desturi zetu. Nadhani si busara sana kutaka kuchunguza, na ni kesi hizi zinatokea rare, hazitokei mara nyingi, ni inatokea mara moja katika watoto milioni 1. Ni very very rare cases. Lakini kwa mujibu wa sheria na tamaduni zetu, mtoto anayezaliwa kwenye familia anachukuliwa ni mtoto wa familia ile, japo kwa upande mmoja au mwingine inaweza ikaleta mtafaruku, lakini kinachoweza kutokea ni hicho.
Lakini dokta, kwa maana ya ilivyo, maana yake ni kwamba ukiacha tendo kama hili la kubakwa, kwa namna nyingine ni lazima mama awe alichepuka.
Swali sikupate vizuri.
Nilikuwa nauliza dokta kwamba ukiacha tendo kama hili la kubakwa, kwa maana kwamba huyu mama ambaye ilitokea kwa shida ya kubakwa, lakini kwa maana ya hali ya kawaida, ili hilo litokee, ni lazima pawepo dhana ya kwamba mama alichepuka.
Kama vipimo vya kwamba mtoto mmoja si nasaba ya baba na mtoto mwingine si nasaba ya ni nasaba nyingine ambayo haijulikani.
Uwezekano unakuwa upo kwamba kuna uwezekano kabisa ilitokea hiyo, na mara nyingi lazima pawe na interval ya siku kadhaa. Kwa mujibu wa kesi ambazo zilishawahi kuripotiwa ulimwenguni, mara nyingi huwa ni kati ya siku 5 mpaka siku 7, kwa sababu mbegu za kiume zinakaa kwenye mji wa uzazi kwa muda wa masaa 72 na yai linakaa pale kwa muda wa masaa 8. Kwa hiyo kuna uwezekano mayai mawili yakatoka katika interval tofauti katika mwezi ule ule. Ni rare cases. Kwa hiyo yai moja likichavushwa lazima pawe na siku kadhaa zitakazopita ili zile sperm za yule mwanamume mwingine ziwe zimeshakufa, na kwa hiyo kutoa nafasi ya huyu mwanamume mwingine kuweza kuchavusha yai jingine. Na kama nilivyosema, ni cases rare, haitokei mara kwa mara katika jamii zetu, ni mara chache sana.
Dokta, hawa vijana wazaliwa, kwa maana mmoja ni mzungu, mmoja ni mweusi, ama mmoja ni Mwarabu, mmoja ni Mchina, ama mmoja ni Mchina, mmoja ni mzungu, na tunabakia na ile ile ya Kurwa na Doto.
Unasema nini? Kwa sababu mimi mama Kulwa na Doto.
Yeah, ni watakuwa ni kama mpacha wale wengine wote, kwa sababu atakuwa amekuwa wakati mmoja na raising up yao inakuwa ni ya wakati mmoja. Kwa hiyo wanapata zile social contact za pamoja kama watoto, na in most cases wanakuwa wanapendana. Cha msingi tu ni jamii kuto kuwakubali, kwa sababu unapo impose namna fulani ya kuwa discriminate, kuwabagua, unakuwa unaathiri saikolojia yao ya baadaye ya maisha yao. Ni vizuri kuwakubali kwa sababu si makosa yao, si makosa yao, na ile inakuwa ni kesi ambayo inakuwa ni kama imetokea accidental.
Lakini kwa maana ya kwa mujibu wa kanuni mbalimbali, anaweza kuwa alikuwa anafahamu kwamba yeye anatembea na huyu mama ambaye ni mke wa mtu, anapata nafasi ya kuja kudai mtoto wake kwamba sasa bwana, hata huyu ni wangu, ni kweli kazaliwa ni mapacha humu Kulwa na Doto, huyu ni wa high court, huyu ni wa nini, lakini mtu mmoja sasa bwana, sasa lakini huyu mmoja ni wangu kwa mujibu wa sheria ama kwa mujibu kitaalamu, yani ki DNA, anaweza kuja kupimwa DNA kasema bwana, kwa kuwa ni wa huyu bwana Mwarabu apewe mtoto wake.
Okay, kama nilivyosema hapo awali, pale inategemeana na setting za mazingira. Mazingira yetu ya Kiafrika na mazingira yetu ya Kitanzania ni tofauti. Kwa wenzetu wazungu vitu hivyo vinafanyika, lakini ndugu mtangazaji, utakuwa na ujasiri gani wa kwenda kwa mke wa mtu ambaye wewe hapo awali unaonekana kabisa umenani? Ni mara chache sana, lakini kitaalamu kama kisayansi inawezekana, kwa maana mtoto sio wa baba yule, lakini tunapokuja kijamii, nadhani hapo inabidi apate masuala ya kijamii au masuala ya kisheria.
Ndio.
Kwa upande wa kitaalamu ni sawa. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kafanyika kitaalamu, lakini yasifiti kwenye jamii zetu.
Yeah. Dokta labda
Huwezi ukaenda ukasema tu kwamba huyu mtoto si mtoto wa familia ile, na DNA test zinazothibitisha hayo unazo. Kwa kitaalamu inawezekana, lakini kwa tunapokuja kwenye masuala ya kijamii pale tunaweza tukasema ni masuala ya kisheria zaidi yanakuwa yanatakiwa ku take place.
Dokta, kwa maana ya kwa mfano mama anagundua hicho kwamba labda bwana, labda jana ama labda niko kwenye wakati ule ambapo kwenye ovulation, wakati ule ambapo anaweza kupata ujauzito, akagundua kwamba alitembea na mzungu jana, alafu amerudi kutoka, yuko kwenye wakati ule wa nani, ametembea na mzungu jana, alafu akasafiri kurudi Tanzania, akaja akakutana na mume wake leo masaa 24 48 hapo. Kwa hiyo akicheki possibility anaona mbona kama kuna possibility hapa kukuta Goli limefungwa kutokea upande gani haelewi. Kitaalamu nyie mna chochote mnachoweza kufanya ili kuondoa hiyo riski ya mama kupata mtoto ambao wawili kutoka kwa baba wawili tofauti?
Kama nilivyosema ndugu mtangazaji, ile inakuwa haiwezekani kwa sababu kwa kesi kama hiyo unayoisema kwamba ametembea na mtu mwingine jana akatembea nao leo, kunakuwa na uwezekano kwamba zile mbegu za yule mwanamume aliyetembea naye jana zinakuwa bado zipo kwenye maumbile ya kizazi, kwa sababu sperm zinakaa kwenye kizazi kwa muda wa siku 3, masaa 72, wengine wanasema masaa 72 mpaka wengine wanasema siku 5, lakini kwa maana ya duration huwa ni duration ya masaa 72 tu. Kwa hiyo kama alitembea na mwanamume jana, ukitembea naye leo, kuna uwezekano kabisa kama kuna yai lilitokea la pili itakuwa limechivushwa na zile mbegu za mwanamume wa kwanza, kwa sababu mshindo mmoja wa mwanaume unatoa idadi ya sperm milioni 20 mpaka milioni 300.
No.
Naam.
Na mbegu inayochavusha kwenye yai moja ni mbegu moja tu. Kwa hiyo kuna uwezekano kama yatakuwa yameshuka mayai mengi, zile mbegu ambazo zitakuwa natolewa na mwanamume yule wa kwanza zina uwezekano kabisa wa kuchavusha lile yai jingine, kwa sababu yale masaa yanakuwa bado. Japo itatokea kama yai litakuwa limeshuka siku kadhaa nyingine, ili kuruhusu hizi sperm za mwanamume mwingine zile zimekufa, kuna uwezekano huo wa kupata mapacha ambao wanakuwa ni wa baba tofauti.
Okay, asante doctor.
Kwa kitaalamu huwezi ukaweza kupredict hiyo, ni ngumu sana, sio rahisi kutokea, inatokea by chance, ila mazingira yapo, na si kwa wanawake wote, ni kwa baadhi ya wanawake.
Asante. Okay. Okay. Asante dokta, labda niulize kwa mfano unaweza kuwa na mapacha lakini wana umri tofauti, manake aliyotungwa pacha wa kwanza alafu labda baada ya wiki au wiki mbili anatungwa pacha wa pili, lakini anaendelea kukua kwenye mfuko mmoja, mfuko miwili tumboni. Hilo linawezekana kisayansi?
Mara nyingi mapacha labda nielezee tu aina za mapacha kama nilivyosema, nitafafanua zaidi. Mapacha wanaotokea kwa kuchavushwa mbegu mayai mawili tofauti wanaitwa fraternal twins kama tulivyoona mwanzoni, na mapacha wanaotokea kutokana na kugawanyika kwa yai moja tunaita monozygotic twins.
Okay.
Monozygotic twins wamegawanyika sasa. Wapo wale ambao wanakaa kwenye mifuko miwili tofauti, kwa maana kwamba kila pacha anakuwa na placenta yake. Monozygotic twins wanatokea kutokana na kutegemea na interval ya mgawanyiko. Kwa mfano, kama lile yai liligawanyika ndani ya masaa 72, tuseme kutoka uchavushwaji mpaka kugawanyika, wale mapacha wanakuwa, kila pacha anakuwa na mfuko wake na placenta yake tofauti. Lakini wapo wale ambao wanakuwa kwenye mfuko mmoja. Hawa wanatokea baada ya lile yai kugawanyika siku 4 mpaka siku 8. Mara nyingi hawa ndio wengi zaidi wanatokea, wanachukua kama 70%. Hapa utakuta wanashare placenta moja na wanakuwa kwenye mfuko mmoja. Lakini wapo wale wanaogawanyika zaidi ya siku 8 mpaka siku 12. Wao wanakuwa kwenye mfuko mmoja tu, na kama watagawanyika zaidi ya siku 12, yaani kuanzia siku ya 13 mpaka kuendelea, ndio tunapata hawa tunaita conjoined twins. Conjoined twins ni mapacha ambao wanakuwa wameunganika kwenye sehemu moja.
Okay.
Wanaweza kama wameunganika kwenye tumbo, wanaweza kama wameunganika kwenye kichwa. Muunganiko unakuwa ni hivyo. Lakini kwa kawaida mapacha hawa wanapokuwa wanazaliwa, kuna mmoja wanaweza kawa wanaoshare placenta moja. Mara nyingi unaweza kukuta mmoja ni mkubwa sana kupita mwenzake na mwingine ni mdogo. Hizi tofauti si za kiumri, ila tofauti hizi zinakuwa ni kutokana kwamba kwenye wale wanaoshare placenta moja kuna uwezekano kabisa wa ile mishipa ya damu ikaunganika. Kwa hiyo kuna kuwepo na yule ambaye ananyonya damu kutoka kwa mwenzake Tunamuita ni recipient twin, na yule ambaye ana damu inatoka kwake tunaita ni donor twin. Yule ambaye damu inakuwa inatoka kwake anakuwa na mwili mdogo, na mara nyingi sana anaweza akafia tumboni. Hata huyu anayenyonya damu, anayepata damu kutoka kwa mwenzake anaweza kafia tumboni. Lakini mara nyingi utakuta watoto wale wale ni mapacha, especially wanaoshare placenta moja. Mmoja unaweza ukakuta ni mkubwa zaidi na mwingine unaweza ukakuta ni mdogo. Hizo ni complication ambazo mara nyingi kisayansi zinakuwa anticipated, lakini si kwa tofauti ya kiumri. Mara nyingi wanakuwa hawana tofauti sana, zinakuwa ipo tu tofauti za kimaumbile, mmoja atakuwa mkubwa kidogo au mmoja atakuwa na kilo nyingi zaidi kuliko mwenzake.
Okay. Asante sana Dr. Isaya, tunashukuru tena sana kwa ufafanuzi huo. Nafikiri kwa watazamaji pia wamepata kuelewa kitu tofauti. Tunashukuru tena sana, tunakutarajia siku njema.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, tulikuwa tunazungumza na Dr. Isaha Mhando ambaye ni daktari wa wanawake Muhimbili au gynecologist. Alikuwa anatueleza hapo muundo wa vile mapacha ambao wana baba tofauti wanakuwa wanatungwa. Kama una swali lingine basi unaweza kutuandikia na sisi tutaendelea kusoma na kukujuza wewe kwenye masuala ya afya.
Mimi ninachojua kwa mtindo huo, kumbe hapa tulipo sasa kwa mtindo huu tukipima watoto wetu
Mbona unajihami hivyo?
DNA.
Mbona umeshtuka hivyo?
Kwa sababu sasa kumbe kwa mfano vile ulichepuka juzi. Maana yake ni kwamba katika nyumba ya uzazi mayai ambayo yako mbele ni ya yule juzi uliochepuka naye. Alafu unakuja unatembea na mume wako leo. Maana yake ni kwamba kama mayai yakishuka yatakutana na mbegu za yule wa mwanzo uliotembea naye kabla ya huyu.
Kwa hiyo unataka utembelee kwanza alafu uende kwa ule mwingine.
Maana yake ni kwamba kumbe watoto wengi
Labda nianze na wewe alafu akaenda kwa wa pili.
Na sasa sinategemea. Ndio maana tunaambiwa kumbe anayemjua baba wa mtoto ni mama.
Haya, tuendelee. Naona hapo una ajenda yako nyingine. Anasema da, I say hiyo mada imefanya tu na wasiwasi na mapacha yetu, maana kiukweli kuna mapacha hafanani kabisa. Ni wanawake, Mungu anaona. Huyu ni Frank Salasala, nipo Ndola, Zambia, napata Fresh Clouds 360. Asante sana.
Mpaka hiyo tuacheki kama ingetoka.
Anasema taratibu za kupima DNA Tanzania ni zipi? Huyu hapa tena anasema.
Huyo tayari kuna shida hapo. Kwa sababu kujiridhisha kwamba tuko sawa.
Anasema habari ya kazi kisayansi hapo umetisha, ila anasema kukomesha hayo mambo ya kisayansi inabidi mwanze kukomesha neno hili hapa, isipokuwa neno la lugha ya Kiswahili mnasema kwa lugha ya kitaalamu. Hakuna lugha ambayo haina utaalamu, bali sema kwa lugha ya Kiingereza, Kijerumani na kadhalika. Tunarejea baada ya muda mfupi. Good morning, tafakari hiyo.